Na sasa mbona ananyamaza nikichafuliwa jina?
Manake
Mbona ananyamaza nikichafuliwa jina?
If you know, you know then.
Mbona ananyamaza nikichafuliwa jina? Kama kuna watu wanakulaga pesa
Mwambie tumepigia mpaka daktari anaitwa Ayubu huko.
Mimi sitachafuliwa jina hapa nikiitagwa ati cartel.
Anaitwa Ayubu. Tumepigia mpaka
Guys, Mama Gift is a scam. Scam of the highest order. Guys, there is nothing enye mtaniambia enye itago against that. Because Karangu wa Muraya alikuwa anafanya nini India? Na walikuwa wamekatazwa. Guys, walikuja wamecon watu 1.1 million shillings kwa platform ya MC Chris. Mama Gift is a scam na anatumia picha za Google. And I'm wondering, MC Chris, unatumiwa picha za Google. How didn't you know that ni picha za Google unatumiwa? Lazima ufanye background check. This is so wrong, guys, in so many ways.
Kama nimeibia mtu mbele ya Mungu, hiyo ugonjwa inipate. Kama nimeibia hata mtu hata shilingi moja, mimi hata kama nimeibia mtu, hiyo ugonjwa inipate hiyo. Mbona mnanitusi mimi? Hawa wenye wanasema Karangu akiingia mahali, mimi nilikuwa nahitaji nini kwa huyu mama? Huh? Nikiwaonyesha mtoto akiwa hospitali mnasema hapana, hata si mzuri kuexpose mtoto akiwa hapo. Na nyinyi tu ndio sahii mnanitusi, mmenitoa kwa nyumba. Angalieni huku sahii ni usiku. Check. Huku ni usiku, niko kwa baridi. Eh? Mtu mwenye anasema ati niko India, ati kukula pesa, nimekula ya nani? Mimi nimekuja hapa kuleta rafiki yangu Jerudega na nitatoka hapa akisaidika. Na mimi mlinituma vizuri. Na ndio maana nataka huyo mwenye ako na swali aniulize. Mlinituma vizuri. I remember hata nikiuliza MC Chris. Nikamuuliza MC Chris, kwani huyu mtoto hakusaidika? Akaniambia ndugu yangu enda umsaidie. Na nikakuja hapo. Mumuulize huyo mama kama hata maji nilikunywa kwa hiyo nyumba. Timu nasema sina pesa. Nikikosa pesa nitalipa ndege ya 200 nikuje hapa nitafute pesa. Kwani naweza kuwa mjinga aje? Wewe chaneni madharau. I wish ningekuwa na nguvu, I wish ningekuwa na VPN niingie hiyo TikTok. Na ndio maana nimeingia hapa live. The baby is sick. Na kama huyo mtoto si mgonjwa, mimi niliuliza daktari. Na daktari niambia mtoto ni mgonjwa. Mimi sijawahi post picha yoyote ya huyo mtoto. Na ndio maana niliambia mama yake, mama, twende na wewe kwa daktari, daktari anielezee.
Achukua, lakini kumtumia picha, mtumia picha za uongo.
Post mtoto na nilikuwa nimeambiwa nisimpost.
Tumia viewers, manake alikutrust mpaka akakupandisha kwa platform yake na akakuchangia. Mbona huku muamini pia kwa picha umwambie usipost?
Mama Gift, Mama Gift, jana kenye ulifanya it is so wrong.
Mama Gift, you know what
No, you don't, you don't behave this way, Mama Gift.
Mwiti, wacha nimwambie, unajua Mama Gift, see, your boy has a condition that is ongoing and you will need help in the future and you will need to come again and again. Sasa ukifanya hivi, no transparency, no accountability, utaki kujibu maswali, unasema how will you get help in the future?
Wait, mtoto atapona. Mtoto atapona.
Okay, sawa.
Niliwaambia I'm not happy kuendelea kuombaomba. The baby will be okay.
Lakini Mama Gift, Mama Gift, unaona Mama Gift venye unaongea,
Mungu atanisaidia, nitafanya kazi pia mimi nipate kitu. Nimesema aje? Mimi kitu nimesema, nimewambia
Hey, aki huyu mama
Mama Gift venye
nilifanya makosa
guy.
unaongea unaongea, Mama Gift,
kidogo kuchangia.
Ako na madharau.
But mliniambia
Mama
Mama Gift venye
nilete gift
ako na
unaongea si
nikawaletea.
madharau sana.
vizuri.
Anaongea ati atapata atafanya kazi atapona.
Mama Gift, ndio unaongea.
Guys, hatukatai atapona Mama Gift.
Wacha niwaambie, tunaombea Gift apone ana
Mama Gift hautuelewi.
Nobody is fighting you.
Gift is an innocent child and he deserves healing.
Hakuna mtu anakupiga anakupiga viboko hapa, Mama Gift.
Yes.
We just want answers. Unajua si ati oh, pia mimi nini? Si basi ungefanya kazi basi apone basi before kuja kutuambia TikTok.
Nimekwambia aje Mweti, unajua saa hii watu wanasema natumia huyu mtoto kama kitenga uchumi. Nimewaambia naomba Mungu tu saa hii apone. Already ashakuwa ni kama akosa. Akishaacha kutumia oxygen, nitakuwa naenda bibarua hata ninafua nguo. Just that. Si ati nafurahianga nikikaa hapa nikiombaomba.
Mama Gift nikikwambia uko na Mama Gift,
Abu tuta drop nani to up Geoffrey Mosiria nini akuja atuambie county
I'm not happy of that.
Mama Gift Mama Gift nikikwambia uko na kiburi itasemekana si ni wabaya.
sijui what's his title. Akuja
Umetoroka.
Alafu ako na hii tabia ya kutoroka. I wanted to talk to you, Mama Gift. Kwa nini unatoroka toroka bure? Unatoroka toroka why kama unajua you're doing the right thing?
Mimi nitumia pesa yote.
Hapana.
Nishai kuitisha pesa yote.
Hapa hata hakuna mtu ashawahi ni.
Emrys, it's not about MC, haumuulizi vizuri akwendi hivyo. It's not about you, bro. Hii issue iko hivi. Mama Gift ametoka kutuambia sasa hivi eti huyo mtoto ni wa kwake, ni yeye. Na sisi tunamletea original kwamba mtoto si wa kwake, ametudanganya.
Mute, jamani. I need the answer.
Emu MC Chris, tupatie nafasi kidogo. Mama Gift, umetoka kusema sasa hivi huyu mtoto ni wa kwako.
Sasa Mama Gift, wacha ni Okay.
Na tumekuambia huyu mtoto si wa kwako, huyu mtoto ni Mwindonesia na evidence ndio hii hapa. Kama Gift tunajua ni mgonjwa, but why utumie video za mtu mwingine na picha za mtu mwingine kuja kutuibia?
Peter Kioi na Mweti mkuje hapa juu. Peter Kioi na Mweti mkuje hapa juu. Mimi nimewaita.
Sijajikumamina.
Mama Gift, nipandishie tu Mweti na Peter Kioi.
Samu sijajibiwa ni
Simple is that.
Samu, tutulie.
Haya, okay. Sam tulia. Mama Gift nakuuliza tena. Mama Gift nakuuliza tena. Huyo mtoto mwenye ulinitumia picha hapa ni yeye Gift ama si yeye?
MC Chris, mama huyu mama Gift amesema kwamba huyu mtoto ni wa kwake, ametoa kutupruvia hapa, ndio utajua kwamba mlichangia mtu ambaye ni scam, ni mwizi, ni mwizi, na huyu mama ni mwizi. Ukiangalia huyu mtoto anaitwa Ikram, anapatikana Indonesia. Unaona
Na sasa mbona ananyamaza nikichafuliwa jina? Mbona ananyamaza nikichafuliwa jina?
maana yake if you know you know, then
Mbona ananyamaza nikichafuliwa jina? Kama kuna watu wanakulaga pesa wao waseme saa hii.
mwambie tu, tumepigia mpaka daktari anaitwa Ayubu huko, anaitwa Ayubu.
Mimi sitachafuliwa jina hapa nikiitagwa ati Cartel. Ah.
Tumepigia mpaka daktari wake, daktari anaitwa Ayubu yuko huko.
Mama Gift. Mama Gift, Mama Gift, tafadhali mimi I'm not apologetic about this, but I need you to clear my name. Mambo ya mtoto sitaongelelea. Mimi najua mtoto ni mgonjwa na mimi niko na watoto. I won't discuss about the kid. Hii ni mimi na wewe. Mambo ya mtoto God atadili nayo. Omundu kwa mundu. Nataka kujua mbona unanyamaza nikichafuliwa jina. Why can't you just speak up? Ukinyamaza inakaa ni kama you are coached, ikinyamaza ni kama tuko pamoja, ikinyamaza unakaa kama mimi ndio natupwa kwa matope.
Imagine.
Chris, Chris, fanya aje?
Mbona unafanya mimi nirushwe kwa matope na umenyamaza, Mama Gift?
MC. Chris, hebu sikiza.
Ah, yes.
Fungua live yako nikuja huku juu huku wanaona screen yangu ni kubwa.
Niambie.
Fungua live yako nikuja huku alafu nitazima kamera.
Mimi nimekuwa nikitembea na gari mpaka nimegongesha gari kwa barabara nikitusiwa na huku nje.
Na tulivyokuita ulikuwa wapi Mama Gift muda wote?
Mpaka gari unasikia naenda na speed ya 20. Wacha nipo naenda mpaka na speed ya 20. Sijafika na kuru 5 hours.
Eti fungua live yako kumaanina.
Nimeshinda juu yako. Jana mlinipigia, jana ulikuwa unanipigia prrrr. Leo nimejaribu kuwapigia mkuje. We clear these things. Haujakuja. Haujakuja, mumekimbia Facebook. Badala mkuje hapa na mimi ndio nilikuwa nasumbuliwa.
MC Chris, inasemeka taarifa za kuaminika zinasema Magift na Karangu wako mboka moja, wanajua kitu gani kinaendelea. Inawezekana umeingizwa kwa blanda, lakini huu ni wizi. Huyu mama ni mwizi, anatumia mtoto wake kuwaibia pesa. Na hapa sasa hivi la kushangaza zaidi ni mwizi sugu. Ametuambia huyu mtoto kwa skrini ni mtoto wake, na sisi tunamwambia huyu mtoto anaitwa Ikram, sio mtoto wake.
I need the truth. This is the truth that I've been talking about.
MC Chris, huyu mama ameshatujibu.
I just need the truth. Mimi sitaki vitu mingi.
MC, kitu gani uelewe? Mama Gift ametuambia huyu mtoto ni wa kwake, yuko hapa na unaona ni uongo.